Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kuwa wilaya Mufindi ambayo pia wewe ni kiongozi ilikuwa chini ya usimamizi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ haikushuhudia mauaji kama ilivyotokea katika maeneo yaliyokuwa chini ya polisi nchini. Wewe unalichukuliaje hilo kama kiongozi?
Moja ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini hili limetokana pia na aina ya siasa zetu Mufindi. Siasa zetu Mufindi daima tumekutana hivi vyombo tumekutana. Kwa mfano hapa pana JKT Mafinga, pana
Samauvet Media, kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Enjoy.
Salama. Habari za kwenu?
Habari ya uzima.
Njema, namshukuru Mungu.
Sisi bwana ni wazima kabisa wa afya, na leo tumepata nafasi ya kukutembelea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini na wewe ni mzima kabisa wa afya.
Naam.
Kikubwa kilichotuleta kwako ni masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu, na wewe kama mdau, mwanasiasa, lakini pia kiongozi, una mambo mengi ambayo unaweza kutuchambulia na kutufafanulia kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi na maandamano yaliyoendelea nchi nzima. Na kwa kuanzia, nadhani kuna mambo machache ambayo tunaweza tukakuuliza ili utusaidie, lakini watazamaji wanatamani wakusikia sauti yako ukijitambulisha kwamba wewe ni nani na kiongozi, na kama ni kiongozi ni kiongozi gani. Karibu sana.
Naam, naitwa Mwalimu Kitiga, ni katibu wa Chadema wilaya ya Mufindi.
Okay, kwanza kabisa mheshimiwa, unalitathmini vipi zoezi zima la uchaguzi uliomalizika hivi karibuni, kuanzia maandalizi, upigaji kura hadi matokeo?
Kwa kifupi ni kama mwanasiasa lakini kama mdau wa masuala ya uchaguzi, kwa jumla na kwa kifupi sana ni kwamba hakukuwa na mchakato bora wa uchaguzi tangu maandalizi, kufanyika kwa uchaguzi wenyewe, hata matokeo, ambapo kulikuwa na mambo haya mawili makubwa yaliyokuwa yameongozana pamoja. Nadhani ndio waliopelekea uchaguzi sasa uwe hauna ile sifa ya uchaguzi kama tulivyozoea. Kulikuwa na kauli mbili ambazo kama unakumbuka mara ya mwisho umefanya mahojiano na mimi, nilisema zile kauli ni mali ya serikali, tunatoka na tunatiki. Kwa hiyo zile zote ziligongana tarehe 29 siku ya uchaguzi, na ikapelekea sasa kuzaa haya ambayo yameendelea, machafuko ambayo yameendelea.
Okay, na unaridhika na namna Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilivyoshughulikia mchakato?
Hapana, na hii sio leo tu, ni tangu hapo awali. Swala la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sisi kama Chadema iko wazi, sisi tumekuwa hatuna imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na ukiangalia hata kwenye mchakato wa uchaguzi sisi hatukuwemo. Ni yote hii ilitokana na sisi msimamo wetu kwamba kama hakuna mabadiliko ya tume, yani mfumo wenyewe wa uchaguzi, basi hatuwezi kufanya huo uchaguzi.
Okay, na vyama vya upinzani vimekuwa vikitaja ukiukwaji wa taratibu na ubabe wa dola. Wewe unaona kulikuwa na kasoro gani kubwa zaidi?
Ubabe wa dola, ubabe wa serikali ni wa muda mrefu, hauanzi leo. Ubabe huo unaangaliwa pia kwa hata hicho kitendo cha kutosikiliza sauti za watu. Sauti za ukishakuwa madarakani kwenye nchi yoyote ya kidemokrasia, upo kwenye madaraka, ni kiongozi, wale watu wote walioko kule chini ni wa kwako, sauti zote zilizoko chini ni za kwako. Kwa hiyo cha kwanza ni kuzisikiliza. Ukishazisikiliza unaziratibu, unazifanyia kazi, unaendelea kuliunganisha taifa. Lakini dola ya kwetu, serikali ya kwetu, nadhani mapungufu yake makubwa ni kutosikiliza na kuzifanyia kazi kelele za umma. Na kama nilivyosema pia kwenye mahojiano ya awali, sio mara moja wewe tunahojiana na mimi, ni kwamba kadiri unavyozidi kupuuza sauti za umma zinavyozidi kuongezeka, ndivyo pia unavyo sababisha sintofahamu. Hao watu watagombana huko chini. Naam.
Okay, na baada na kabla ya matokeo tumeona maandamano katika maeneo kadhaa nchini. Kwa mtizamo wako, maandamano haya yamechochewa na kitu gani?
Kabla ya kutoa nini kimechochea, kwanza nisikitike kama Mtanzania na kwa umri wangu kama senior elder ninaelekea huko, inaniumiza sana. Inaniumiza kwa sababu nimeshauri mara nyingi kupitia vyombo mbalimbali vya mijadala, kwenye vikao mbalimbali na vyombo vya dola, kwenye vikao mbalimbali vya kisiasa, kwenye vikao mbalimbali vya kijamii, vyombo vya habari kama nyie. Nimeshauri mara nyingi kuhusu umuhimu wa kuwa pamoja. Taifa lolote linasimama linakuwa na nguvu linaposimamia vizuri dhana ya tunu ya umoja. Umoja ni tunu kubwa katika taifa, kujipatia maendeleo, kujipatia maisha, kuishi kwa furaha na upendo. Tunu yetu kubwa ni umoja. Sasa umoja huu unajengwa kwa msingi ya haki. Kuna haki za kijamii, haki za kiraia, haki za kisiasa, haki za kiuchumi. Hizi haki zimepuuzwa. Haki mojawapo kubwa ni haki ya kisiasa, na ambapo chama kikuu cha upinzani kama Chadema kimepuuzwa sana kwa muda mrefu, kimeingia madhila makubwa, kinafungiwa hapa, viongozi wake wanawekwa ndani hivyo. Tukija kwenye haki za kijamii, huduma za jamii zimekuwa ni changamoto, zinatolewa kimatabaka. Tumesema sana, kama unakumbuka mara ya mwisho, matabaka tulipiga vita masuala ya ukabila. Tanzania ina zaidi ya makabila 120. Mwalimu Nyerere alifanikiwa, sio kwamba alikuwa anapiga watu viboko, alikuwa anawaleta watu pamoja, anasikiliza, alafu makabila, ukabila unabaki utani. Sasa imeibuka matabaka makubwa ya kiitikadi, matabaka makubwa ya kiimani, matabaka makubwa ya maskini na matajiri. Gap limezidi kuwa kubwa. Kwa haya na mengine mengi, ukiukaji wa hizi haki. Kwa mfano ajira, vijana wamekuwa wengi. Nilipita kwenye haya maandamano kujionea, nilishangaa sana vijana wengi wa vyuo ninaowafahamu, mimi nimefundisha miaka mingi, nimeshangaa vijana wako barabarani ambao sikujua kwamba watakuja kuwa barabarani, nilijua watakuwa makazini. Nimewaona hapo. Ajira vijana hakuna, hata wakijiajiri wenyewe, walichojitafutia wenyewe kwa ubunifu wao, wanatozwa kodi, wanakimbizwa mabarabarani huko. Kwa hii ukichanganya na hizi za kijamii na za kisiasa, unakuta imepelekea mgogoro mkubwa katika jamii. Na bunge lao ambalo lilikuwa ni tumaini, ambayo ndo sauti yao, iligeuka kuwa sio bunge la wananchi. Lilikuwa ni kama bunge ambalo linashabikia zaidi chama kuliko kushabikia nchi, kuliko kuitetea nchi. Kwa hicho kitendo nadhani ndio kilichosababisha kuwe na haya machafuko yaliyoibuka, ingawa tunasikitika sana.
Okay, na unaona upinzani ulitendewa haki katika mchakato mzima wa kampeni hadi kutangazwa kwa matokeo?
Hapana, upinzani wenyewe ni upi? Katika dhana ya ukweli, katika uhalisia, upinzani wenyewe tunaozungumza ni upi? Kwa sababu Tanzania upinzani sio tu orodha ya vyama vya siasa. Ni vyama ambavyo vinaonyesha kweli msuguano wa hoja. Ni vyama viwili, ni Chadema na CCM. Sasa hata waliokuwa wanajaribu kuchechemea nao tumeona wamepata shida vile vile, kama ndugu yetu Luhaga Mpina. Mara mwisho tulizungumza mimi na wewe kuhusu Luhaga Mpina. Luhaga Mpina kwa lugha ya Kikenya wanasema alibanduliwa asubuhi. Alibanduliwa kwenye mchakato, hatujui ni kwa nini. Yaani wale wenye nguvu tulivyoona, hii imeonekana kwa wote, haya macho tumeyaona wote wa Tanzania, haya tuko kufichama. Waliondolewa watu wenye nguvu. Chama kikuu cha upinzani mwenyekiti wake wakati wa uchaguzi, kwa mjibu wa katiba yetu, hata kama mimi sina uzoefu wa masuala ya kisheria, lakini kwa mjibu wa katiba yetu huwezi kumweka mshindani wako wakati wa uchaguzi, huwezi kumweka ndani. Lakini dola ya Tanzania imemshikilia mwenyekiti, hata makamu mwenyekiti wako ndani. Sasa huo uchaguzi, vyama vya siasa tunavyovisema kwa kweli havijatendewa haki na haipo.
Okay, tukirejea kwenye sehemu nyingine ya maandamano na maafa.
Maandamano yaliyofuata yaliyofanyika yameleta majonzi katika maeneo mbalimbali. Wewe unazungumziaje hatua za vyombo vya usalama katika kuyadhibiti?
Kwanza pia kabla ya kuzungumzia vyombo vya usalama, maandamano yameleta madhara makubwa sana. Mimi nimepata shida pia hapa. Nimerudi mafichoni juzi, majuzi, kwa sababu nilichapa viboko hapa. Gen Z walifika hapa wakanichapa viboko na hakukuwa na mjadala, sikuelewa kwamba ikoje. Nichapa viboko, wamenyang'anya pikipiki yangu. Pikipiki yangu bado imeshikiliwa na wao, kwamba Kitiga naye inaonekana ni sehemu ya watu ambao tunashiriki kutofanya harakati. Sasa hakukuwa na maswali, hakukuwa wala hawakunifuata kwamba kuna kuandamana, wala hawakunifuata kwamba kuna hoja fulani natakiwa nijibu. Lakini shangana chezea tu kichapo, zimeharibiwa mali kama unavyoona humo, imeharibiwa moto humo, wamekatakata humo, wameharibu mifugo huko, wamevunja vyumba huko vya kulala, na sikuwa na namna ili ambayo nilizungumza hata na vyombo vya ulinzi hapa kwamba ninahitaji msaada. Walianza muda mrefu, mimi nilijua labda ni wale wasiojulikana ambao walikuja mwanzoni wakaniteka, nikaomba ulinzi. Nimehangaika sana mpaka nikakimbia kwenda mafichoni. Familia yangu kama unavyoona haipo hapa, nimerudi mwenyewe, familia yangu iko huko. Kwa hiyo vyombo vya dola, kwa mtazamo wangu mimi, vyombo vya dola havijajihusisha ipasavyo kwa utaalamu wao kwenye masuala ya umma.
Okay, na kuna madai kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi. Wewe unaionaje hayo?
Hilo hilo ni hilo hilo kwamba kama wametumia nguvu, manake utaalamu wao wameuweka pembeni, wanashindwa kutumia utaalamu wao kuhusisha public relation. Hakukuwa na uhusiano mzuri wa kipolisi, wa kiulinzi na jamii, isipokuwa vyombo hivi hasa polisi vilikuwa vinajisikia raha kutumwa tu, tena kutumwa na upande mmoja wa watawala, kutumwa nenda kafanye. Kitendo cha kutumwa ikatumika vibaya. Sasa kitendo hicho polisi na kama unavyoona, ingawa sio sehemu zote,
Na wakati huo huo ripoti zinaonyesha kuwa wilaya Mufindi, ambayo pia wewe ni kiongozi, ilikuwa chini ya usimamizi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, haikushuhudia mauaji kama ilivyotokea katika maeneo yaliyokuwa chini ya polisi nchini. Wewe unalichukuliaje hilo kama kiongozi?
Moja ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini hili limetokana pia na aina ya siasa zetu Mufindi. Siasa zetu Mufindi, daima tumekutana hivi vyombo tumekutana. Kwa mfano hapa pana JKT Mafinga, pana polisi, pana nini. Sisi tumekuwa pia kama kiongozi, mimi nimeshiriki kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa
Yani tumeshuhudia viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kisiasa wakitoa kauli tofauti tofauti kuhusiana na haya maandamano na maafa. Wapo waliosema wamekufa wachache, wapo waliosema wamekufa wengi, wapo waliosema maafa yamefanyika maeneo fulani, wengine, yani kila mmoja amezungumza kivyake. Wewe unazichukuliaje kauli hizi, kauli baadhi ulizozisikia?
Kwa kwanza hakuna kitu kinaitwa maafa machache. Hiyo kitu sio kizuri. Maafa yametokea, hata uhai wa binadamu mmoja una thamani kuliko kila kitu, kwa sababu binadamu ndio chimbuko la hata uongozi wenyewe. Utamuongoza nani? Sasa mtu unaposema maafa yametokea machache, ulitaka yawe kwa kiwango gani? Kwa hiyo hizo ni kauli za ufedhuli, ni kauli za kikatili, ni kauli zinazotolewa na watu wakatili. Lakini viongozi wa dini kuna ambao wanakemea kwamba hiki kitu hakifai. Hawa wanatakiwa ndio wawe wanao, na niombe wito, viongozi wa dini ndio watumike kwa asilimia kubwa, wale waaminifu na waadilifu kwenye tume. Naamini vyombo vya ulinzi na usalama vitahitaji kutengeneza hii nchi kwa kutumia tume. Tume hiyo, kamati hiyo, yoyote ile iwe chini ya viongozi wa dini ambao wanaona damu, hata kama mtu hajafa, kidole cha Kitiga hiki kilichokatwa, aone hii ni thamani.
Okay, na baadhi ya viongozi wa dini wameitaka serikali kuwa na huruma, huku wengine wakisisitiza amani na utiifu wa sheria. Unadhani misimamo hii inasaidia au inachanganya wananchi?
Hii
Kwamba kuna viongozi wanasisitiza utawala wa mambo ya kisheria, maanake kuna hatua zichukuliwe.
nimeielewa hiyo.
Yeah.
Nimeielewa hiyo. Kwanza hiyo tunaongeza matabaka.
Kumbuka nilisema tumepiga vita ukabila, makabila zaidi ya 120. Sasa kuna vitu vimetokea katikati hapa. Kuna itikadi, mimi ni Chadema, mimi ni CCM, mimi sijui ni nani, tunatambiana, mnanyimana vitu mbalimbali, mnabaguana. Tumekuja sasa tunasogea kwenye udini ambaye ni hatari sana. Viongozi wa dini ndio directors wa masuala yanayohusu haki na amani, ndio mhimili yenyewe. Sasa mmoja analiona lile sio kosa kwa sababu tu ya uchawa, halafu wengine wanaona si haki. Maana yake tunaimarisha zaidi ufa. Ufa huu wa mgawanyiko kwenye jamii unazidi kuongezeka, na unapozidi kuongezeka, kumbuka nilisikiliza hata sala za jana wakati wanaombea pale, sala ya Teki, sala ya CPCT chini ya Fernandes, sala ya Mufti, sala ya askofu, sala zimekaa, yani unaona kabisa watu ni kama hawapo pamoja. Ile ni hatari kwa taifa. Taifa linahitaji uponyaji wa haraka, lianzie humu humu mnapotuhoji sisi Mufindi. Sisi tuko tayari daima, tukae na viongozi wa dini, tuseti masuala yetu, tuanze kushughulikia watu, tukae pamoja, tusibaguane.
Okay, serikali inasema kuwa kuna watu wanachochea vurugu kwa kivuli cha siasa. Unadhani upinzani unatendewa haki katika namna ulivyochukuliwa?
Hiyo pia ni propaganda daima kwenye masuala haya. Mambo yanapoharibika, hasa hasa unapokatili unapozidi, kila mtu anatafuta mchawi wa kumuingiza kwenye hilo. Serikali haiwezi kuepuka haya yaliyotokea, kwa sababu yametokea, hii ni mali yake. Kama ambavyo tulikuwa tunashauri mali za wapiga kelele huku ni mali zako. Sasa wapiga kelele wametoka kwenye kupiga kelele, wameingia kwenye vitendo. Hizi zote ni rasilimali zake. Ana wakati wa kukaa. Hii miradi serikali ina kazi ya kukaa na kuifanyia tathmini, sio kutuhumisha mtu, sio kuvalisha chama cha siasa. Yaani chama cha siasa, sasa chama cha siasa si sehemu ya jamii, kwa sababu chama cha siasa sio gudude gumewekwa pale kama huu mti. Hapana, chama cha siasa ni kundi la watu, na kundi la watu haliwezi kushindwa kutumia milango mitano ya fahamu. Linahisi, linaona, linanusa, na linaguswa, linajisikia. Sasa mimi kwa mfano ni kiongozi wa chama cha siasa. Maandamano hapa mimi niliguswa, nilichapwa, lakini nikaenda kwenye maandamano nikaona.
Na wanaharakati na mashirika ya haki za binadamu yameomba uchaguzi huru na haki. Je, upinzani unalishinikiza hilo kwa namna gani?
Linahitaji kushinikizwa kwa nguvu na busara, na hili halijaanza leo kwa upinzani. Upinzani ingefaa sana tuungane, tuwe kitu kimoja. Wenzetu ambao wamekuwa wakibeza misimamo ya Chadema ndio hao hao unakuta hamna kitu wanachokifanya, yaani kwamba wanageuza siasa sasa inakuwa kama biashara tu. Hapana, tunahitaji kutoa msukumo mkubwa ambao mwasisi wake itakuwa ni mjadala mezani. Tunaendaje mbele? Hawa wanaharakati, haya mashirika ya haki za binadamu, tunakaa, tunaenda mezani, tunajadiliana, tunaikwamua serikali na nchi yetu.
Okay, unadhani vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru wa kutosha katika kuonyesha upande wote na wa matukio haya?
Hapana. Hapana, vyombo vya habari vinaogopa. Hiyo ndio ukweli, vinaogopa na kwa kweli vinaogopa. Unakuta sababu ya kuogopa ipo. Kuna utekaji, kuna uteswaji. Tumeona ni wangapi hata waliotoka nje wakaja hapa wakataka kuandika habari wakapata shida. Kuna kuzimwa mitandao ya kijamii kama ulivyoona, ambao mwanzoni ilikuwa inapuuzwa, lakini machafuko haya yote maandalizi yake yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Hata mimi nilikuwa siamini kwamba watu kama kina Mange Kimambi wanaweza wakaunganisha umma wa Tanzania ukafikia maeneo haya. Nilikuwa siamini, lakini ndio wamefanya. Kwa hiyo nadhani vyombo vya habari vinahitaji kimsingi, vyombo vya habari peke yake kufanya maamuzi ni ngumu. Bado tunaishinikiza serikali, tuisisitize serikali ijue muhimili huu muhimu wa nne wa taifa, vyombo vya habari wanatakiwa kuwa huru, ili uhuru huo uweze kuleta haki na amani kwa taifa.
Okay, maswali matatu ya mwisho. Maswali matatu ya mwisho. Na kwa familia zilizoathirika na maafa haya ya maandamano na nini, una ujumbe gani ambao ungependa kuwapa kwa siku ya leo?
Kwanza tujipe pole, tujipe pole, tujifariji. Yametokea, hatuna namna. Zamani tulikuwa tunaona kwa majirani wapi, lakini yametokea. Tufanye nini?
Tutafanya nini? Basi imetokea. Hizi familia kwanza tujipe pole, halafu tusimame. Na hizi familia za Kitanzania ni wacha Mungu, wajue kila jambo linalotokea huwa linakuwa na sababu fulani. Sasa serikali na mifuko ya kijamii, serikali ina mafuko ya majanga na kadhalika, ifanye identification, utambuzi wa hawa watu, watambuliwe walioathiriwa, waweze kupewa faraja na serikali. Serikali itoe faraja ya maneno na itoe faraja ya matendo. Kuwe kuna kifuta machozi kwa hizi familia, kwa sababu sio familia za watu wengine. Kama huwa tunaweza kwenda kuwafariji familia za nje, tunapeleka misaada ya chakula, mavazi, na tunawahifadhi wakimbizi. Watanzania hawa hawajakimbia, wapo. Maafa yametokea, hata mimi nimepata madhara kama unavyoona, nimepoteza over 2 million zimeshateketea hapa. Kwa hiyo sisi kama wanatuangalia, kama wanatuona wa maana, basi serikali ituangalie, itupe faraja.
Okay, na ukiangalia yaliyotokea Mufindi, kuna somo gani kwa taifa linaweza kujifunza kuhusu namna bora ya kudhibiti maandamano bila kumwaga damu?
Kusikiliza sauti za watu, hilo ndio jambo la muhimu. Na watu pia wajifunze kutoka Mufindi, pamoja na kwamba waandamanaji na kadhalika wengine hatujui walitoka wapi, waliingia humo mabarabarani, ambao kimsingi waliamsha sana umma ukasikia, ukaanza kuunga hizo jitihada za maandamano. Kelele za umma zisikilizwe, sio kwenye mikutano ya hadhara, zisikilizwe hata kwa muonekano wao, yani wenye njaa, yani wenye njaa, vijana wana njaa. Hii haihitaji kusema mpaka aseme. Tuwaone wale vijana wana hali mbaya, wale vijana hawana ajira, wale kina mama wanapata shida kwenye kujifungua, wale wafanyabiashara mboga sokoni wanatozwa makodi, wana matozo ya ajabu. Hawa watu wakulima hawa wanatozwa, tunaangalia mabili ya umeme tunavyokatwa kwenye luku, makodi ya ajabu, vifurushi, makato. Haya yaangaliwe na yachukuliwe hatua. Wajifunze pia serikali. Mimi natumia hapa Mufindi, wajifunze. Kumefanyika mambo ya hovyo sana Mufindi mpaka nimeogopa. Kumbuka unaona vibanda vyangu huku vimevunjwa, milango imevunjwa huku. Lakini watu hawajamwaga damu. Labda hapo sisi kidogo tumenusurika kwa sababu ya tulishakuwa na mazungumzo. Mkuu wa wilaya wa hapa ni mtu muungwana, tumekuwa tukizungumza naye.
Mwisho kabisa, una wito gani unatoa wito gani kwa serikali, vyombo vya dola na wananchi kuelekea maridhiano ya kitaifa baada ya kipindi hiki cha taharuki?
Ushauri kwanza kwa vyombo vya dola, usalama wa nchi, usalama wa taifa ni wananchi, ni jukumu la wananchi wote. Tushuke chini, vyombo vya dola visibaki tu kusikiliza maagizo kutoka juu. Haya ni mapungufu makubwa. Mimi Kitiga nikiwepo hapa, nina majirani, nina marafiki, nina ndugu, nina jamaa. Turudi kule tulikokuwa mwanzo. Tuwe na utaratibu wa kufanya check up